Yo, what's up my people, beautiful day. Yes, but ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Gossip Trending Media, ikiwa ni sehemu pekee ambayo tunakupatia taarifa za burudani ambazo zime blow up kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye ma social media zote bana, Instagram, Facebook, YouTube na kwingineko. Yale bana, tunakupatia zile ambazo zimeweza kupewa uzito kwenye masuala mazima ya burudani. So by the way, dereva wako mahiri kuhakikisha na kufikisha sehemu ambayo imekuwa ukihitaji kila siku entertainment kore meke bana, mtaani wananiita Ghost by the way. Yale bana, mimi najua uko poa kabisa, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, like, share, comment, na kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unakutana na Wanyamwezi, make sure basi una subscribe ili ya kwanza kuzipata update, kwa sababu tupo wengi kinoma Wanyamwezi wote tunakusanyika hapa na kuweza kuzipata taarifa ambazo zimeweza kublow up na kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. So bana, kama ndio mara yako ya kwanza gani, usahau kusubscribe mwanangu, maisha ndio yapo hivyo. Yes bana, make sure unatafuta pesa alafu unakuja kujoin, lakini make your time kupata kuhakikisha unapata entertainment bana, hodi kabisa. So bana, on the way yale bana, story ambayo iko mezani this time around ni kuhusiana na mwanadada kutokea WCB Mwite Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, yale bana, mwanadada mwenye hits zake mjini, of course ana mahits kibao yale bana, club benga, watu wanaelewa kile ambacho kinakuwa kinaongelewa hapa. So bana, amekuwa ni mtu ambaye anachia hit after hit, yani ngoma ni baada ya ngoma kila siku ambaye inakuwa inatolewa mjini, huwa zinatoka ngoma kibao ambazo ukitega sikio basi ya bana official ya bana Zuhura Othman mtu kama Zuchu ndio amekuwa amekihusika kwenye mangoma kama hayo, ngoma kama Sukari, ngoma kama Siji ambayo ipo this time around Toshi, lakini bana ngoma kama Zawadi nyinginezo kibao ambazo ameweza kuziachia mwanadada huyu hapa. So bana, Jumamosi iliyopita bana, kulikuwa kuna video moja ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha official Zuchu akiwa bana anatulishiwa makopo jukwaani na kufukuzwa katika stage ya Wasafi Festival ambako lilifanyika jukwaa tamasha hilo ambalo limekuwa likizunguka katika mikoa tofauti tofauti, na before walikuwa wametoka Ruangwa lakini wakaja kuingia Mbeya. So bana, kuna hiyo video ambayo inaonyesha official Zuchu bana akifukuzwa jukwaani na hili inaonekana mara baada bana Zuchu kuweza kuwakejeli wa mashabiki wa Bongo Flava pale Mbeya bana, kuna ishara fulani ya kidole likionyesha Wanyamwezi kwa hawakulizika kabisa, na akaingizia mambo fulani. Tunajua mashabiki nao ni mabosi, so hivyo hawakuwa wameridhika na kile huduma ambayo inatolewa na msanii Zuchu kutokea ile stage ya Wasafi Festival. So bana, kilichotokea akaanza kurusha makopo na kumuhitaji kwamba aweze kuondoka kwenye stage kwa sababu ameshawatibua, ameshawaboa. So that all bana, ndio video ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa hii siku hizi mbili ambazo zilikuwa zimepita, all the way kutokea pale 10 na 20 na Jumamosi iliyopita amini, yes bana, pale Mbeya katika tamasha la festival. So bana, this time around bana, Wasafi Festival inaangukia moja kwa moja katika jiji la Sumbawanga yale bana, tarehe 5 kinawaka huko. So bana, kumekuwa na trend za kufanyika kwa tamasha hilo ambalo limekuwa likifanyika mkoa baada ya mkoa. So mashabiki wa Bongo Flava bado hawajasahau kabisa, hawajasahau kile kitu ambacho kilifanyiwa na official Zuchu. So hii bana, kupitia mtandao wa Instagram aweza kuposti kwamba official Zuchu bana atahusika tena bana kwenye jukwaa la Wasafi Festival pale Sumbawanga. So mashabiki wakajaa kwenye comment na wakaanza kucomment kwamba yes bana, kwa nini anakuwepo tena huyu? Ina maana hajaridhika, asirudie tena. So mimi nitakusomea comment ambazo zilikuwa of course zikiwa zimeandikwa na mashabiki wa Bongo Flava ya bana kutokea kiwanda hichi. So bana, yeye anaitwa perfect underscore bana LSP yanakwambia mmemrudisha tena. Haya bana, kai emoji za kucheka, akwambia raundi hii asipopigwa mishale yes bana, ni maombi ya aliyekopa. Lakini huyu anaitwa bana Vide_tz anaitwa huku kauli mbiu ni ile ile, huku akiweka emoji za kucheka. Lakini huyu anaitwa yes bana Boys T bana 273 anakwambia huko Sumbawanga hawarushi vitu kwenye steji, ananyosha tu mkono dole, akinyosha tu tena dole anajikuta sehemu za siri zimepotea. So bana, yanaitwa African Nation 06 yakupenda no evil ye bana akakamaza emoji kita God love you, lakini anaitwa David 255 yanakwambia asirudie tena kama yale ya Mbeya, ni muache chini, mkimwacha chini na mumkanye ye bana. Yanaitwa Beni Malioni bana, huenda akawapo ye bana Uende ukawanyoshee dole la kati na Sumbawanga, sasa utoke mguu mmoja kama steji yala bana. Lakini anaitwa Jack Chazi anakwambia akomi tu of course, yanaitwa Ali Arnold anakwambia kila siku wasanii wale wanaleta mambo ambayo watu wengi huwa hawayapendi. Lakini bana, yeye anaitwa Malum_smart_ yanakwambia wakarushe tena takataka yale bana. Yanaitwa David Mwamaro yanakwambia ana yale bana anahamasisha mademu wasije magetoni, huu wimbo asipige, nipo pale. So mwanetu amekuwa kama amepanic on that way. So comment zinakuwa ni nyingi sana, watu wanaonyesha kwamba hawajasahau kile kitendo ambacho kilifanyiwa na Zuchu. Lakini bana, yanaitwa Mali Gax bana kwambia haya, mfunzeni kabisa huko, akileta nyodo bana watampa bana ndevu kama ndo walichomfanya. Yanaitwa Shimu 489 akija huku akileta mitano tena ye bana tunamkutanisha. Ye bana anaitwa Raibon anakwambia hivi, hamna picha nyingine ya Zuchu zaidi ya kia akiwa emoji za kukasirika. Maana amekuwa bana So Zaro bana, mashabiki wameweza kuandika maoni yao kupitia mtandao wa Instagram na mara baada ya kuweza kupostiwa picha ya Zuchu kwamba atahusika kwenye jukwaa la Wasafi Festival ya bana katika mitaa fulani hivi ya bana ya Sumbawanga. So inaonekana kile kitu mashabiki wakufurahiwa kabisa na wakupendezwa nacho. Yala bana, mimi naitwa the one and only the greatest of the all time, kilita Michael, sauti ya mamlaka. Hebu hii hapa ni Gossip Trending Media, kila siku Monday to Sunday bana, kila time kila saa tunakuwa tunakiwasha dharo bana. Karibu sana kusubscribe, share, comment ili kwanza kuzipata update kama mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakifurahia kila kitu ambacho tunakupatia kila siku, kila time, kila saa. Yala bana, kuwa karibu na sisi, the one and only Michael, we fly with sky to the sky, we get information. So.